Jina langu ni Ali Makame Issa, ni makamu mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA Zanzibar, lakini vile vile chama changu kimeniteua kuwa mgombea mwenza wa kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii hapa nimewaita ili kuwajulisha hilo, na kwa bahati muda si mrefu wanachama wetu, baadhi ya wanachama wetu watakuja kuanza zoezi la udhamini. Kama mnavyoziona fomu ziko hapa, na tunahakikishia Watanzania kwamba chama cha ADA TADEA kwa uwezo walionao na jitihada ambazo kuwa wamezionyesha watafanya vizuri katika uchaguzi huu unaofuata, na tunahakikisha kwamba ndani ya siku 2 zijazo tutahakikisha kwamba tumepata wadhamini wote wanaotakiwa. Pamoja na kwamba sisi chama chetu tunasema ADA TADEA ni usawa kwa jamii, kila mmoja atatendewa haki kwa mujibu wa sheria ilivyo, na hatodharauliwa mtu aidha kutokana na hali yake, aidha ni mfupi au ni mrefu au ni mlemavu. Kila mmoja atapewa haki yake sawa kwa mujibu wa mazingira tulionayo. Sasa leo tunakwenda kwenye uchaguzi. Lengo la ADA TADEA ni kuhakikisha kwamba yale mazuri ambayo kuwa wameasisi viongozi wetu tutazidi kuyaimarisha yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo kuwa yapo katika serikali zetu tutahakikisha kwamba tunatengeneza vizuri zaidi, ili tupunguze mrundikano wa mambo ambayo kuwa ni madhaifu, ili tuweze kwenda katika misingi mizuri sana. Kubwa zaidi ni kuangalia hali ya maisha ya watu wetu kwa sasa hivi. Maisha ya watu wetu yako vipi kuhusu masuala ya elimu? Hali ya maisha ya watu wetu yako vipi kuhusu masuala ya afya zao? Lakini hali ya maisha ya watu wetu yako vipi kuhusu masuala ya kuondoa umaskini? Na vipi tutapambana kuhakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine haya tuna changamoto za mambo hayo tunaondoa na tunaboresha maisha ya watu wetu. Kwa kweli vipaumbele ni vingi, lakini kila ambalo kuwa ni tatizo kwa wananchi, hilo sisi tutalifanyia kazi. Kwa mfano, kumekuwa na matatizo juu ya ulipaji wa kodi, lakini ukusanyaji wa kodi. Kwa nini watu hawalipi kodi? Kwa nini watu wanakwepa kodi? Watu wako tayari kulipa kodi, lakini unapokuwa na kodi kubwa, matokeo yake kutakuwa na nafasi kati ya mlipa kodi na mkusanyaji kodi kuibia serikali. Hata ukaona wewe kodi mara hii imepanda, kwa sababu wengi tushapitia mambo ya biashara. Wafanyabiashara wengi, kitu cha kwanza ikiwa kodi ni kubwa, matokeo yake kitu cha kwanza ni kukwepa kodi ili apate faida kubwa, na hawezi akakwepa kodi bila kushirikiana na mkusanyaji kodi. Kwa hivyo misingi ya kulipa kodi itawekwa misingi mizuri, kila mmoja aweze kulipa kodi kwa hiari, lakini vile vile kodi yake mtu, wananchi waione kodi yetu kweli inasaidia, kwa sababu mkikusanya kodi ndogo kwa wingi mtapata pesa nyingi, makusanyo mengi, matokeo yake miradi hii ya maendeleo itakuwa inafanyika kwa pesa yetu ya ndani. Matokeo yake tutapunguza mwanya ule wa kuendelea kukopa. Matokeo yake naamini tu kwamba kila siku itakuwa, kila mwaka tunapunguza kodi, deni la taifa katika mfumo mmoja wa kulipa kodi. Lakini vile vile tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba uchumi wetu ndio ngao yetu. Uchumi wetu ndio ufumbuzi wa matatizo yetu. Tanzania ina vyanzo vingi vya mapato. Ukiangalia madini, ukiangalia bado kama ile lugha aliyokuwa akizungumza mwalimu, uchumi tunao lakini tumeukalia. Ni kweli, ikiwa leo uranium ipo miaka yote, ndio sasa hivi tunaanza kufanya mikataba kwa ajili ya kuchimba uranium. Ni kuonyesha kwamba tuna mambo mengi, tuna madini mengi hapo. Kwa hivyo uchumi tutafanya kila njia unatumikia taifa, sio uchumi utumikie siasa. Hayo ni mambo ambayo kuwa itakuwa ni kipaumbele chetu. Lakini mfumo wetu wa elimu bado si mfumo ambao kuwa unamjenga mwanafunzi akimaliza yaweze kujiajiri. Kwa hivyo unashtukia kwamba tumekuwa na tatizo la ajira, lakini tatizo kubwa, sababu kubwa ni mfumo wa elimu. Kwamba wewe mwanafunzi unasoma, lakini kutokana na unavyosomeshwa, matokeo yake unajenga kwamba nikiondoka hapa nitakwenda fanya kazi TRA, Nitapata kuiba kule, nitapata pesa nyingi. Unaona? Na yoyote wengi, maana mfumo wa wizi kwenye mashirika ni kama ni ajenda kwa yoyote ambaye kwa anaajiriwa kwamba kama hupati kuiba hapana, huna kazi. Ukiajiriwa TRA nzuri kwa sababu utapata kuiba. Ukiajiriwa, manake sehemu ya kupata ya kusanya mapato ili upate kuiba inaonekana ni ajira nzuri kwa sababu ndivyo tulivyowajenga watu wetu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa tutaziba mianya ya wizi, kwa sababu sawa sasa hivi tunaendelea tukiwa na mfumo mmoja wa kulipa malipo ya serikali, lakini lazima tutakuwa na uchunguzi sana yule anayeajiriwa ili kuhakikisha kwamba yale mapato yanayopatikana na kusanya na tunafuta wizi, tunakuwa na uwajibikaji mkubwa. Lakini vile vile bado nidhamu ya kazi, nidhamu kazini imekuwa ni ndogo. Unapokuwa na nidhamu ndogo, unaposhindwa kufanya kazi kwa utaratibu, matokeo yake mapato yatashuka. Kwa sababu jambo ambalo kwa litatakiwa litatuliwe kwa siku moja, ukichukua miezi miwili, matokeo yake hata ile nguvu ya kufanya kama ni wafanya biashara kufanya biashara au kama masuala nyingine, ina maana unadumaza uchumi. Kwa hivyo wakati mwingine uchumi wetu hauendi mbele ni kutokana na maamuzi ya urasimu ulioko ndani ya mawizara, ndani ya mashirika, lakini ndani ya serikali wenyewe. Kwa hivyo tutakuwa na mfumo nzuri tu wa kuhakikisha kwamba matatizo ya wananchi yanatatuliwa mapema, lakini tutakuwa na mifumo mizuri ya kukusanya kodi, lakini kodi inakuwa ni nyepesi kiasi ya kwamba, lakini mfumo wa elimu kama vile wa China ambavyo kuwa unamshtukia mtoto yuko nasari lakini anafundishwa mambo yote kwa vitendo. Kwa hivyo yule inakuwa ni rahisi tu. Unaweza ukashtukia mtoto anafundishwa kupika, anafundishwa kujenga, yuko nasari. Sio unakuja wewe ushafika miaka 60 ndio unakuja kufundishwa kujenga. Itakusaidia nini? Matokeo yake wewe ukianza miaka 20 unaanza kuitukana serikali haijakupa ajira. Na ndio ajira mambo yanayokuta wenzetu wa Kenya, ingawa Tanzania mazingira yote kila tunapozungumza hatuna ajira, hatuna ajira, lakini mfumo mbaya. Lakini vile vile pamoja na mfumo mbaya, lakini pia na wa Tanzania tumekuwa wavivu wa kufikiri. Nani Mkapa alituambia tu wavivu wa kufikiri. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kuwa kwa kutumia mfumo huu anaokuambia akili mnemba, naamini tu tutakuwa wabunifu wakubwa kuhakikisha kwamba mpango ya kuhakikisha tunapambana na umaskini unakuwa na uwanja mkubwa, kwa sababu sio useme napambana na umaskini, uanze katika mfumo wa elimu utakaoitoa wewe kwa watu wako, ili atakapoajiriwa iwe hana matatizo, ili atakapomaliza shule iwe hana shida ya kuajiriwa, anajua tayari mimi nimeshajiajiri. Lakini tunapokosea mfumo huu wa elimu, na huu mfumo tunaletewa kusudi ili tusiwe na akili ya kujiongoza wenyewe, iwe tuna akili ya kuajiriwa tu. Profesa anataka kuajiriwa, dokta anataka ajiriwe, na badala wewe ni profesa ukaanza kutengeneza ukawa wewe unaajiri, wewe unataka kuajiriwa. Sasa mfumo huo katika ADA TADEA tutaufuta na tutahakikisha kwamba uchumi wa taifa unasaidia kutengeneza ajira binafsi, lakini sio ajira binafsi tu, kupata pato kubwa kwa serikali ili kuepukana na masuala ya madeni na kukopa mikopo iliyokuwa haitokuwa na hatima nzuri kwa taifa letu. Naamini chama chetu cha ADA TADEA misingi yake ni imara, kuhakikisha kwamba pamoja na yote tunakwenda kulinda tunu za taifa, ambao kwa tunu za taifa moja ni amani, umoja na mshikamano, lakini vile vile kuhakikisha kwamba polisi ya taifa sisi tunaimarisha zaidi, kwa sababu polisi ya taifa ipo kama yale malengo ya uhuru yalivyokuwa ni kupambana na adui wakuu watatu: njaa, ujinga na maradhi. Kwa hivyo na sisi tutahakikisha haya tunafanyia kazi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuna chama chochote ambacho kwa kitasema kwamba tunachukua nchi lakini ikawa elimu badala ya kuimarisha inakuwa haimariki. Afya, sasa sisi tunahakikisha kwamba tunakwenda katika uchaguzi, lakini misingi mikubwa ambayo kuwa imejengwa ya umoja na mshikamano na waasisi wa taifa hili, sisi tutaimarisha zaidi na kuhakikisha kwamba Mtanzania popote alipo anatembea kifua mbele, kuhakikisha kwamba neema iliyopo inamfanya kuijali nchi yake. Tunawatahadharisha Watanzania kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi kutokana na mazingira yalivyo, wachunge sana, waangalie sana kauli za baadhi ya viongozi. Lazima tujichunge sana Watanzania, tusilewe na amani tulionayo. Tunakwenda kwenye uchaguzi, msingi mkubwa ni kulinda amani tulionayo, na wale ambao kuwa wote watakuwa na lugha za kututoa katika misimamo yetu, kututoa katika malengo yetu, kututoa katika umoja wetu, tuwaone ni maadui.